Drive ukuongoze. Sawa, tunasema shetani anahusika kwa sababu ndiye baba wa uovu, ndiye mwanzilishi wa uovu, si ndio? Lakini ikifika hatua mtu ametenda, ni kwa sababu ameruhusu mwili kujikuta umetenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema matendo ya mwili ni dhahiri: uasherati. Namba mbili,
Uchafu.
Namba mbili, uchafu. Uchafu huo ni uchafu gani? Sio masizi, sio uchafu unaopatikana baada ya kutoka shamba. Jamaa, tuna mkulima stadi hapa, akitokaga shamba na mwangaliaga, yaani unakuta amekuwa mtu wa shamba kweli kweli. Ngozi inakuwa safi kishamba shamba. Haleluya! Kwa hiyo uchafu anaozungumza hapa na hapa ni wakazie macho vijana, vijana mpo, vijana mpo, uchafu.
Tupo. Tupo.
Kwa nini ameanza na uasherati alafu namba mbili anakuja kwenye uchafu? Uchafu ni mambo yanayoakisi kwenye tendo la uasherati. Na hapa naomba nizungumze na vijana. Vijana mpo?
Tupo.
Aliyetuaga yuko wapi? Juzi nimtolea mfano, njoo nikutolea mfano. Huyu ni mwanangu, hawezi kunipiga baadaye. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mpigie makofi. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa sisi ni vijana, si ndio? Tuko kwenye kikundi cha, mbona mniangalii? Mnainama. Shetani kiwararua, mbona hamuinamaki? Mnatoleanaga macho. Ila sasa hivi unajifanya mnainama. Huyu ni mwanangu, si ndio? Sasa tunasema sisi hapa ni vijana. Sawa? Sisi ni imefika saa ngapi? Saa 3 usiku, saa 4. Tumetoka kwenye mazoezi. Alafu tuko mtaani, dada nani? Hamjafanya uasherati ila mmefanya uchafu. Uchafu unakujaje? Namba moja. Huyu hapa kwa kawaida ni hasi, mimi ni chanya. Sawa? Hasi na chanya zikielekeana zinafanyaje? Zinafanyaje? Zinavutana. Mbona mtaki wakati mnavutanaga? Kwa sababu mko kanisani unajifanya mvutanaji. Yaani hapa kwa sababu tuko kwenye kadamnasi hapa hatuwezi kuvutana, si ndio? Unaona hii distance? Utaanza kusikia dada fulani. Nini? Mwendo wa maongezi unaanza kubadilika. Sasa huu ndio uchafu. Hujafanya tendo, lakini mwili umeshaingia kwenye mawazo, kwenye action, kwenye mawazo ya tendo. Ndio maana nasema uasherati, uchafu. Kwa hiyo unakwenda kujichafua kwa sababu ya kusogeleana hivi. Motion ya damu inabadilika. Inabadilika. Sasa hata kama mtaachana, ukifika nyumbani, ndio maana unakuta vijana wengine wanasema wanafanya masturbation. Kwa sababu ameondoka na ile hali mpaka kwani unafikiri mchungaji wenu anaogopaga? Siogopaga. Nawaambia kwa sababu hayo ndio yameharibu vijana wetu. Tusipoyasema tutadaiwa. Amen. Huo ndio uchafu anaozungumza. Amen. Potelea mbali, siku hizi wameweka maisha huria makanisani, wameweka maisha ya uhuru. Unakuta kijana na binti wanabusiana, eti Biblia inasema mbusiane busu takatifu. Baba Yohana, hilo andiko kwa hiyo anakuta kijana hawana hata uchumba, mdomo kwa mdomo, akitoka hapo mawengi. Huo ndio uchafu. Huo ndio. Kwa nini Paulo alisema kwa habari ya tendo la ngono Muombe ili muepuke ngono. Paulo ameambia ya mazingira yakijitengeneza, kimbia. Sema shetani. Kwani shetani ndio aliwaweka mpaka mkasogeleana hivi, mpaka mkagusana? Eti mko mnachati, simu iko wapi? Huyu ni kijana, naona huyu ni kijana. Unatafuta nini hapo? Uchafu. Mke wangu usione wivu, eh? Huyu ni mwanao. Au kiroho kinatoa. Bahati nzuri mke wangu hana wivu na analijua li mume wake lina msimamo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo, msizoeane kupitiliza, mtachafua roho zenu. Msizoeane mkapitiliza. Uchafu unatokana na mazingira yenu ya usiku usiku, mkimaliza mazoezi. Sio nyie, lakini nawaambiaga wale wakule mazoezi ya usiku, dada fulani, yaani utafikiri unataka kunywa pombe. Unatafuta nini? Hizo bumping, hizo nini za nini? Zinakuchafua rohoni. Keep distance. Dada na kaka, sawa? Dada na kaka, katikati kuna distance inayoweza kuwafanya muwe salama. Kuna distance. Amen. Dakika mbili mwenzangu, wewe umeumbwa mzima, yeye mwenyewe mzima. Kwa nafikiri Mungu hakuyaumba hayo? Aliyaumba na akasema ni vema kabisa ni kila nilichokiumba, lakini kwa utaratibu. Kwa utaratibu. Amen. Amen. Ndio maana mimi yani ninaweza nikiona mke wangu chumbani, yani Adamu na Hawa. Adamu na Hawa, hamna shida. Lakini wewe na Flora, distance. Nenda na hiyo, ukirudi shule wametuaga wengine wanaenda vyuo. Huko vyuoni nani? Huko vyuoni keep distance. Flora, keep distance. Yusufu, keep distance. Msituelekee mawenge mawenge hawa bwana. Hivi mchungaji wenu alishaga fundisha mambo kama haya. Keep distance. Na unapo keep distance, una close distance ya Mungu ya kukuletea wa kwako. Lakini kama kila siku mara na Flora, mara mpaka huyo ambaye utakwenda kumchukia tayari alishaka kuwa na wivu na wewe, alishakapoteza tumaini kwako, alishapoteza uaminifu, maana kila saa mbona umekuwa ng'ombe? Ni ng'ombe kila anatafuta majani ndio inasukumana. Hata sisi ni kondoo. Kondoo ukute hata siku moja wanasukumana wakiwa wanatafuta majani. Wanapishana, wanapishana. Hawagusani gusani ovyo. Muulize jirani yako, we kondoo mbuzi? Kwa mtakapomkuta mtu binti na kijana usiku, mwambie we acha hiyo roho ya mbuzi hapo, acha hiyo roho ya mbuzi. Uwe kondoo. Usiku usiku ya nini wawili? Halo? Halo? Ndio maana Paulo akasema, basi nasema enendeni kwa Roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho hutamani kushindana na mwili. Hizi mbili zimepingana. Lakini mkienenda kwa roho, mkiwa katika roho, hamtakuwa chini ya sheria. Haleluya, haleluya, haleluya. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, chafu. Acheni kugusiana gusiana. Amen. Yaani kama haujiamini uko fiti, hata kama unajifanya dada fulani sijakuona siku nyingi.
Kama hujiamini usifanyage hivyo. Kuna lingine linajifanya ndio linamkumbatia eti ni upendo, kumbe limeondoka na fikra zingine. Likitoka hapo usiku halilali. Alafu bahati nzuri mnazungumza na mtu ambaye yuko hai. Sijakufa, nipo kwenye mwili, nafahamu nini maana ya body. Ningekuwa nimekufa, mnasema maiti inaweza kuongea vitu kama hivyo. Ina hisia hizo. Mimi ni mzima, nina hisia. Ninaelewa. Kwa lazima tusaidiane wapendwa. Hasa nyinyi mnaokwenda shule, nyie mnaochipukia, nyie mnaotafuta kina bibi, nyie mnaotafuta mabibi. Lakini imeenda mbali zaidi. Siku hizi hata sio vijana tena. Sasa hivi sisi tulioa ndio balaa. Mzee mtu alitaka kuacha utumishi kwa sababu ameachana kabisa. Na huyo ndio maisha yake, ameambiwa, amejisemea mwenyewe, sitakuja nioe. Wanatudanganya. Asiyeoa ama asiyeolewa, hiyo ambaye sio mzima. Huwezi kuniambia wewe umeumbwa na Mungu mzima alafu unasema nitaishi hivyo hivyo mpaka kufa. Haleluya, uendage hiyo milele. Lakini uhakikishe utastahimili milele yote. Halo? Halo? Naona kama vile mchungaji leo mnamshangaa. Kama vile mnamshangaa mchungaji leo. Nimewaletea surprise. Surprise. Mwenyekiti, vijana wako wafundishe wa keep distance. Hayo mambo ya kuzoeana zoeana. Afra, Bwana asifiwe. Mnalegea legea nini? Mwanaume anakomaa, anasimama kiume. Sio kufika mbele. Unaanza kuyumba. Baba John, wasiyumbe yumbe. Wasiyumbe yumbe. Twende ingine. Tuachane na hiyo ya uchafu.
Ufisadi,
Ufisadi. Ufisadi ni matendo yoyote yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mtu anayefanya uasherati ni fisadi tu, kwa sababu anafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Anayeiba hivyo. Yaani matendo yoyote ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu ni ufisadi. Tuendelee.
ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu. Sasa nasema, sasa mchungaji, sisi unajua hata hapo madhabahuni hatujaweka sanamu yoyote. Lakini nini maana ya ibada ya sanamu? Kitu chochote utakachokiweka mbele kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Narudia tena. Kitu chochote utakachokiweka mbele kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Hata kazi yako inaweza ikawa sanamu. Amen. Yaani una uwezo wa kupata muda wa ibada, lakini unabadilisha muda wa ibada unakuwa ni muda wa kazi zako. Yaani bila hata sababu. Biashara yako inaweza kuwa sanamu. Mke anaweza kuwa sanamu. Mke anaweza kuwa sanamu. Kwa nini? Yaani moyo wote umeangushia hapo, hata Mungu humkumbuki kwa sababu ya mke. Sanamu. Am I correct? Yes. Hata masomo yanaweza kuwa sanamu. Inaweza kuwa ibada ya sanamu. Yaani unasema mimi niko darasani, ila muda wa kuchati unaupata, muda wa kwenda kanisani huna. Sanamu. Sasa nini kitatusaidia ili tuepukane na haya matendo ya mwili? Paulo anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Yaani miili inatamani vitu vingi wapendwa, inatamani kula vizuri. Sasa kama huna vyakula vizuri, kula hivyo hivyo unavyoviona. Bwana asifiwe sana. Mke wangu alikuwa ananishuhudia, Nilifika kazini kwake juzi, nikakuta kuna kafriji fulani kamesimama hapo karibu na duka lake. Wanaenda kumfilisi. Wanaenda kumfilisi nini? Akakopa mikopo, hataki kulipa. Dawa ya mkopo ni kulipa. Amen. Sasa mtu mwenyewe yaani anakuta umeanika nguo. Umefua nguo, umeanika, alafu yeye anakwenda anachukua na anua nguo zako anaenda kuuza. Hiyo ni nini? Tamaa tu. Ridhika na kile ambacho Mungu amekujalia kupata. Na unaporidhika na kile unachokipata, ndivyo unavyotoa mwanya wa Mungu kukupeleka viwango vingine vya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani mali ambazo huna uwezo nazo. Ridhika na zile ambazo Mungu amekujalia uzipate. Ridhika. Watu wengi tumejikuta tunakwenda kwenye ugomvi na Mungu kwa sababu haturidhiki. Hata kile kidogo tulicho nacho hatujawahi kuonyesha shukrani kwa Mungu. Kila siku manunguniko, kila siku manunguniko. Mimi Utaiba. Na dawa ya mwizi nini? Choma moto. Yaani kanisa ni kama walimwagiwa maji. Mimi sasa hivi nimeamua kuwa mwalimu. Uinjilisti nimeweka pembeni. Nataka tuchongane. Tuchongane, tuchongane, tuchongane. Alafu tutakaporudi kwenye uinjilisti tunakuja na watu walio hai. Amen. Yaani uko close na binti na kijana, Roho Mtakatifu atashuka? Ashuki. Anasema inua mikono. Unamwona binti yuko pembeni. Ruhusu Roho Mtakatifu ajae. Unamwona yuko pembeni. Na haya ndio maisha watakatifu wengi, haya ndio maisha Wakristo wengi wanaishi. Sasa hiyo imekuwa ibada ya sanamu. Hujawahi kulichonga, lakini kiuhalisia unatembea nalo. Amen. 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 Hebu endelea kuzisoma hizo.
Uchawi. Uchawi.
Ha? Kumbe na uchawi sio shetani. Ni tendo la mwili. Huyu Paulo huyu. Huyu Paulo acha kabisa. Uchawi. Shetani kanipa uchawi. Hamna, unaendaka kununua mwenyewe kwa hiari yako. Kuna bibi kuna jamaa mmoja nilikuwa nashuhudiwa juzi Kigoma. Wale wanaitwa kina Kamchape. Walienda kumchukulia uchawi wake. Walikuta ana uchawi wa milioni 10. Yaani nguo zenyewe hana, ila ndani anamiliki uchawi wa milioni 10. Sasa shetani alishawahi kukuletea hela, nenda kanunua uchawi. Si mwenyewe unazitafuta. Eh? Nyumba yenyewe hana. Maisha magumu, anamiliki uchawi wa milioni 70. Hayo 70 mbona ni mchawi mdogo tu. Watu wanamiliki uchawi wa mabilioni. Yaani kuna mtu mmoja alikuwa na mganga wake mahali fulani. Ilikuwa kila Jumamosi anaenda kumlaza kwenye kaburi. Analala kaburini mpaka asubuhi. Malipo yake, yani hiyo kulazwa kaburini mara moja milioni 70, na anatoa. Yule mtu alikuwa anatoa, ni tajiri. Alikuwa anatoa milioni 70. Yaani kulazwa kaburini tu na mganga na mchawi wake.